Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunaendelea kuhakikisha hilo kwamba tunahubiri Injili kwa kila kiumbe, na kwa siku ya leo tumefanikiwa kutembelea kanisa la Assemblies of Believers Church ambalo linakwenda kama ABC linalopatikana Dar es Salaam. Na kwa siku ya leo tupo na mchungaji Atukuzwe ambaye atakwenda kutuelezea mada yetu ya siku ya leo kwa kina. Mada yetu ya siku ya leo inahusiana na swala zima la unyakuo na kurudi kwa Yesu Kristo. Nini tofauti kati ya unyakuo na kurudi kwa Yesu? Lakini pia tutaangazia swala zima la wale watenda dhambi kwa namna moja au nyingine watachukuliwa katika unyakuo. Tupo na mchungaji Atukuzwe kutokea kanisa la Assemblies of Believers Church ambaye atakwenda kutufafanulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mada yetu. Endelea kuwa pamoja nasi. Hii ni Swahili Gospel TV na mimi ni Francis John.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Yes, kama nilivyokuahidi, hatimaye tupo na mchungaji Atukuzwe Cyprian ambaye yuko hapa na atakwenda kutufungulia kipindi chetu kwa maombi, then baada ya hapo tutaelekea kwenye mada yetu ya siku ya leo. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naamini unaendelea vizuri kabisa.
Ya, mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu ni mwema.
Asante sana.
Asante.
Karibu Swahili Gospel TV.
Asante sana. Ni baraka sana kuwa pamoja na ninyi leo ili kuendelea kujifunza na kujijenga katika Mungu.
Yes.
Kwa sababu kweli ni kwamba maisha haya yanaongozwa na maarifa au taarifa. Kinachofanya watu waingie jehanamu, cha kwanza kabisa wala sio kwa sababu ya ubaya au uzuri wa jehanamu, ila cha kwanza kabisa ni ukosefu wa taarifa sahihi kwa habari ya namna gani mtu anaweza akafanya ili asiingie jehanamu. Okay, so nichukue nafasi hii kuwashukuru, lakini pia tunamwamini Mungu kwamba watu wataokolewa, watu watatoka gizani na itakuwa baraka sana.
Okay, karibu kwa maombi mchungaji.
Amen. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako na asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu umetupa katika mchana huu na muda huu ili kuendelea kujifunza kwa habari ya mada hii ya unyakuo na kurudi kwa Yesu, mada ambayo ni mada muhimu sana kwa kanisa, ni mada muhimu sana kwa watu ambao hawajaamini ili wapate kuokolewa. Na tunakuamini Roho wa Bwana ya kwamba kupitia somo hili na kupitia session hii itakuwa sababu ya wokovu wa wengi. Asante kwa kuwa pamoja nasi, na tunaamini nguvu zako, uweza wako na uwepo wako uko nasi mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen. Amina mchungaji, kumekuwa na mkanganyiko kuhusu swala zima la unyakuo wa Yesu Kristo, lakini pia kwa kurudi kwa Yesu Kristo. Watu wameshindwa kutofautisha au kujua kama kuna tofauti yoyote kati ya maana hizi mbili, lakini pia wanatamani kujua swala zima maandiko matakatifu yanaongeleaje kuhusiana na unyakuo, lakini pia kurudi kwa Yesu Kristo. Na hapo baadaye tutaangazia swala zima la wale ambao wanatenda maovu. Je, katika unyakuo watachukuliwa ama wataachwa na Yesu Kristo? Karibu mchungaji.
Okay, nataka nitofautishe hizi mbili, unyakuo na kurudi kwa Yesu. Kimsingi vitu hivi viwili kuna namna vinaendana au vimeshikamana. Huwezi ukatenganisha kurudi kwa Yesu na unyakuo. Maana ni vitu viwili tofauti kimsingi. Kwa kutumia reference ya kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 7, hapo tutaona mambo haya kwa uzuri. Naomba nisome, tusome kabisa. Ni muhimu kwenda kwa kusoma na kutazama vitu kwa uzuri. Amen. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Izingatiwe kwamba anayezungumza hapa ni Bwana Yesu, na Bwana Yesu ni Mungu. Kwa mujibu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu.
Huyo ndiye ambaye Biblia inataja, na huyo neno ndio Yesu mwenyewe sasa. Kwa hiyo huyu anayezungumza ni ambaye akisema anamaanisha. Anamaanisha anachokisema na anasema anachokimaanisha. Kwa hiyo kama ingekuwa labda imezungumzwa na mitume wengine, labda tungeweka mashaka kwamba labda inawezekana au isiwezekane. Lakini Yesu mwenyewe anatoa taarifa kwa wanafunzi wake kwamba ninatoka sasa, ninakwenda sasa, lakini siendi tu kwamba ninaishiria, no, ninaenda na nitarudi. Anazungumza, anasema hivi, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena. Ili neno nitakuja tena ndiyo mada tunayojadili sasa hivi, kurudi kwa Yesu. Nitakuja tena. Mtu akisema nitakuja tena, maana yake alikuwepo. Huu ni wakati ambao Yesu alikuwa physically duniani na anawaambia nitarudi tena. Huwezi ukasema nitarudi tena kama haukuwepo. Inaweza kusema kwamba nipe tena, maanake nikisema nipe tena ulinipa kwanza. Kwa Yesu anazungumza anasema nitakuja tena. Okay, tuendelee kidogo. Basi mimi nikienda na kuandaa mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Kwa Yesu anatuonesha kumbe kuna mahali tutakwenda, kuna mahali tunaelekea, ambapo anasema atakuja kutuchukua ili alipo na sisi tuwepo. Okay. Ili nilipo mimi nanyi mwepo. Manake anazungumza nini? Anasema ninawaacha duniani. Ninawaacha duniani. Kwa sababu Yohana sura 17 Biblia inasema Yesu aliombea kanisa akasema siwaombei mtoke duniani, ila alituombea ombi moja, atulinde na yule mwovu. Kwa alichotuombea Yesu sio tutoke duniani. Hatuokoki na kutoka duniani, tunaokoka na kukaa duniani kwa sababu ndiyo mission ya Mungu. Kuna mambo ya kufanya hapa duniani ili wokovu ufikie wengi, lakini pia kumdhihirisha Mungu, kuudhihirisha uungu duniani. So mstari wa 4 anasema nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Mstari wa 6, Yesu akajibu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. So hiki tunachokizungumzia leo ni ahadi. This is the promise that Jesus left kabla hajaondoka duniani. Akasema ninakwenda ila nitarudi. So hiki ndicho tunachokijaribu. Tukisema kurudi kwa Yesu ni ujio wa Yesu wa mara ya pili, ambao ujio huu Yesu mwenyewe ndo anasema nitawajia, nitawarudia. Na Yesu ni mwaminifu, hawezi kusema jambo ambalo halimaanishi. Manake ni nini? Ni uhakika wa kweli na wawazi ya kwamba lazima atakuja. Kwa mfano, naomba tutumie reference nyingine tofauti kuangalia jambo hili. Huyu ameahidi. Je, kuna mahali Mungu amewahi kuahidi mambo na Mungu akatimiza? Okay. Na tutumie reference za vitabu kwenye Agano la Kale. Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6. Na tuone mambo hapa. Huu ni wakati ambao dunia imeharibika, watu wametenda uovu, watu wamefanya mambo mabaya. Sasa Mungu anatoa alert kwa Nuhu, anamwambia Nuhu, ninakuja kuangamiza. Wakati anasema ninakuja kuangamiza, hakuna dalili, hakuna chochote. By the way, haijawahi kutokea kwamba dunia imeangamizwa kwa gharika, kwa maji, haijawahi kutokea. So kuna mambo ni mapya by experience, lakini kwamba ni mapya kwetu haimaanishi hayawezekani. Yanawezekana. Kama aliahidi akafanya, hata sasa na ameahidi na atatimiza. So naomba tuangalie Mwanzo sura ya 6. Tuanze kabisa mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona au binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu. Hiki ndicho kilichotokea. Ni wakati ambao zinaa ilikuwa kwa kiwango cha hali ya juu.
Ushoga, zinaa, ile kuingiliana kwa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, lakini pia zinaa kwa namna kwamba mtu aheshimu ndoa tena, vijana hivyo tena. Anazungumza mambo. Nao Wanefili walikuwa duniani siku zile, tena baada ya wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa, mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Maovu yamezidi wapi? Duniani. Sasa Mungu alipotazama maovu yamezidi duniani, watu wengi hujiuliza kwamba dunia tulionao sasa hivi, kwa mfano, mambo haya ni mambo ya kawaida. Ushoga ni kitu cha kawaida, watu kukuta mauaji ni kitu cha kawaida, kukuta ndoa, yani kuto kuheshimu ile ndoa, kwamba ninaweza nikaolewa nikaacha, ninaweza nikatoka tu, ni kama ni kitu cha kawaida. Haya mambo sio ya kawaida. Ni namna ambavyo Ibilisi anatia upofu ndani ya mioyo ya watu kudhani kwamba ni mambo ya kawaida. So watu hao waliishi maisha hayo. Mimi ambacho nitaka tukione ni nini? The main issue is the promise of God. The promise of God.
Hapo hapo mchungaji, kabla hujaendelea, nataka nikuulize swali moja. Kwenye kurudi kwa Yesu na unyakuo, kipi kitaanza? Na pia ni ishara gani ambazo zitaambatana na unyakuo, lakini pia ni ishara gani ambazo zitaambatana na kurudi kwa Yesu au kukaribia kurudi kwa Yesu?
Okay. Kwa habari ya kurudi kwa Yesu ni matukio ambayo yataambatana. Maandiko yanasema Yesu atakuja na mwito wa malaika na parapanda italia, na ikishalia, Biblia inasema waliokufa, wale ambao walikufa katika Kristo. Not waliokufa katika, sio kila aliyekufa, waliokufa katika Kristo. Hawa ni watu ambao wakiwa duniani, wakiwa na uhai kama hivi tulivyo. Kuna watu wamewahi kuishi miaka nyuma ila leo hawapo, lakini walikuwa wamemwamini Yesu na wakaamua kutembea na Yesu kwa uaminifu. Biblia inasema wale waliokufa katika Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 mpaka 53. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza 15. Nataka tuangalie hapa ili jambo vizuri. Okay. Mstari wa 50 Biblia inasema, ndugu zangu, nisemao ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Anapozungumzia nyama na damu anazungumzia these physical bodies, hii miili yetu hii haina nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Isipokuwa kitakachotokea, Biblia inasema tutageuzwa na tutavikwa miili mengine. Hii miili ina hali ya kufa, hii miili ina hali ya kuzeeka, hii miili haiwezi kukaa kwenye umilele. Sasa miili tutakaovikwa ni miili ambayo inaweza kukaa milele. Yaani hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna nini. Kwa hiyo kama ni mbinguni, ni mbinguni milele. Kama ni jehanamu, ni jehanamu milele. Sasa umeniuliza nini kitatangulia kati ya kurudi kwa Yesu na unyakuo. Kwa haya matukio nimezungumza mwanzoni kasema ni matukio ambayo yamefungamana, lakini kitakachoanza Yesu anakuja, na akishakuja Biblia inasema parapanda italia, hata shuka hapa duniani tena. Parapanda italia juu, itakuwa ni kama ambavyo ukiwa na sumaku, ukiwa na chuma labda umekiuzika kwenye ardhi, kama distance sio mbali sana, ukivuta hivi unashangaa chuma kimetoka chenyewe. Kwa maana yake ni nini? Wale ambao wamemwamini Yesu, ambao watakuwa hai kwa wakati huo, au kama Yesu akirudi tukiwa hai, tunaamini Mungu kurudi arudi tukiwa hai. Lakini hata asiporudi tukiwa hai, hiyo sio kesi. Napendaga kusema issue sio kuishi au issue sio kufa. Issue ni je, unapoishi uko ndani ya nini? Au unapokufa huko. Watu wengi wanaogopa kifo kimsingi. Wanaogopa kifo, ni kifa na nini na nini. Issue sio kuogopa kifo au sio kufurahia kuishi. Issue unafurahia kwenye kuishi kama uko ndani ya Kristo, kwa sababu inawezekana. Duniani hapa kuna aina mbili za watu. Kuna watu wanakaa ndani ya Kristo na nje ya Kristo. Nje ya Kristo ni mahali ambako kila aliye nje ya hana nafasi kwenye ufalme, hana nafasi wakati Yesu anaporudi. Kwa kila unayetutazama muda huu, unapotazama muda huu ni wito wa moja kwa moja kwamba usifurahie tu kwamba unaishi, usifurahie tu kwamba una maisha. No, kuna kitu zaidi ya kuishi. Hiyo ndiyo ambayo tunaita securing your destiny, particularly in the spiritual arena.
Kulinda hatima yako ya milele inapokuja kwenye roho yako, kwenye roho yako. So unailindaje? Ndio hapo sasa tutazungumza vizuri. Kwa tukio la kwanza atakaoanza, Yesu anakuja. Akishakuja utatokea mwito wa malaika. Kitakachotokea unyakuo kuja, anakuja Yesu. Unyakuo ni sisi sasa ambao tuko duniani na wale ambao walikufa wakiwa wako ndani ya Kristo. Tuna huo mwito utatuvuta. Itatokea, it is automatic. Yani ni kama automatic generator. Ikilia tu pa tunaondoka. Na uzuri ni huu, hakuna taarifa. Yesu alisema wazi kabisa kwamba atakapokuja atakuja kama mwivi. Kwa kama anakuja kama mwivi, uwe na uhakika. Mathayo sura ya 24 mstari wa 43. Mathayo 24:43. Mathayo 24:43. Haya mambo watu wanaweza wakacheza nayo, lakini napendaga kusema neno moja. Maandalizi unayo wewe, maandalizi yako kwenye mikono yetu, lakini matokeo ya maandalizi hayako tena mikononi mwako. Kwa mfano, tuzungumzie tu kwenye scenario tu ya maisha ya kawaida. Mwanafunzi ambaye anasoma akiwa darasani halafu asijiandae na mtihani, asifanye maamuzi ya kufanya wajibu ambao anapaswa ufanye, hii tena haitakuwa kwenye maamuzi kwamba atapata marks ngapi. Hii tena inakuja ni matokeo. Kwa nafasi ambayo tunayo, mtazamaji unaotutazama, nafasi ya maisha tulionayo ni nafasi ya muhimu kuliko nyakati zozote, kwa sababu hakuna mtu aliyekufa anayeweza kageuza uchaguzi aliofanya akiwa duniani, na hakuna mtu ambaye atakuwa anaishi wakati Yesu amerudi muda huo ambaye atakuwa na nafasi ya kugeuza. Manake ikishatokea, kwanza tumeshazungumza ni ghafla, kwa unakuja kushtuka tukio limeshaisha. Sasa ukishtuka tukio limeshaisha, huwezi ukanufaika na kilichotokea.
Hapo hapo huwezi ukanufaika na kilichotokea. Sasa kwa ambao watakuwepo duniani kwa kipindi hicho, nani ambaye atahusika katika unyakuo wa Yesu Kristo? Na kama kuna ambaye hatahusika kwenye unyakuo wa Yesu Kristo, adhabu yake itakuwa ni nini, au hali yake kwa kipindi hicho itakuwa ni aina gani?
Okay. Wanaohusika kwa ajili ya unyakuo Yesu anaporudi ni kanisa. Ninapozungumzia kanisa sizungumzii majengo. Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 18, Mathayo 18, anazungumza, anasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa maana yake ni nini? Anapozungumza Yesu nitalijenga kanisa, by the way anaanza juu, anasema kwamba wewe Petro, nimekuambia wewe Petro uwe imara, ili ukisha kuwa imara uwaimarishe na wengine. Anasema juu ya mwamba huu. Anazungumzia issue za watu pale pale, sio mwamba tena, sio miamba tunayoifahamu. Anazungumzia watu. Kwa kanisa tunazungumzia watu ambao mmoja wamemwamini Yesu. NB, naomba uzingatie neno hili, ni Yesu. Tumesoma kwenye Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anazungumza anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Anapozungumza ndimi njia ya kweli na uzima, anamaanisha nini? Kumbe inawezekana ziko njia nyingi. Mtu anaweza akachagua kwamba, kwa mfano, inapokuja kwenye hatima, mtu akitaka kwenda sasa hivi akasema ninataka nitoke Dar es Salaam, nataka niende labda Mwanza. Kuna njia anaweza akapitia mbalimbali kutegemeana na ameamua kupita njia ipi. Anaweza kaamua apite angani. Ukipita angani unafika Mwanza. Ukipita kwa njia ya barabara, kwa njia ya magari unafika Mwanza. Lakini hata kwenye hizi njia za magari kuna njia tofauti tofauti. Yani kuna mmoja anaweza akapita njia hii akafika, mwingine akapita njia hii akafika. Lakini inapokuja kwenye hatima ya milele, njia ni moja. Njia ni moja. Hii haina siasa, hii haina rongorongo. Hii ni kujua kwamba njia ni moja pekee. Biblia inasema tumepewa njia moja. Naomba nisome andiko moja hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Nataka tuangalie hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Angalia Biblia inachosema hapa. Biblia inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Watu wengi wanasemaga, tunamwamini Mungu. Hiyo haitoshi. Kwa sababu Biblia inazungumza inasema hadi mashetani nayo Yanaamini mpaka yanatetemeka. Kwa mtu akiisha kusema ninamwamini Mungu, no, upaswi kuishia hapo, unapaswa kwenda mbali zaidi, utuambie Mungu yupo na muamini, kwa sababu wanaoabudu miungu nao wanasema namwamini Mungu. Kila mtu utasema, utasikia tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu. So it must be defined which kind of God. Lakini anazungumza, anaenda anasema hivi, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. This is the very fundamental issue. Mungu ni mmoja, ila mpatanishi kati ya Mungu. Kwa nini mpatanishi? Ni kwa sababu ya matokeo kilichotokea Mwanzo sura 3. Mwanzo sura 3 kilichotokea ni sawa na kuweka uweke mtu upande wa pili wa mto, mwingine umweke upande wa pili, halafu daraja likawekwa ni moja, hakuna njia nyingine, hakuna njia ya kuogelea, hakuna njia ya kutumia meli, hakuna boti, hakuna kingine chochote, inabidi upite daraja. Ndivyo ambavyo Yesu anasimama sasa hivi. Mtu yeyote akitaka kumfikia Mungu, Yesu alisema kwenye Yohana 14:6, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Kwa hiyo as long as mtu anataka kuwa na hatima njema ya milele, hana option. Option ni moja. Tungekuwa kwa mfano tuko darasani, ukaletewa machaguo kwamba chagua jibu sahihi. Unataka kwenda mbinguni? Unataka kuwa na uzima wa milele? Jibu ni moja tu, hakuna machaguo mengine. Jibu ni chagua kukaa kwenye njia ambayo ni Yesu Kristo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.